Wanaonekana kujitenga au sijui ni jamii inawatenga, lakini ni vizuri kwamba tuna balozi hapa ambaye atakuwa akitusaidia katika kuelewa maswala mazima. Najua pia wale wanaume ambao wanafuatilia kutoka nyumbani labda huenda wakawa na maswali hata zaidi. Esther, nije kwako. Leo tunajikita katika afya ya uzazi, lakini haswa tunawazungumzia vijana. Na tarehe 11 wiki jana ilikuwa ni World Population Day, wakati ambapo vijana wanahamasishwa jinsi ya kujenga familia zao. Hivyo basi tunapozungumzia afya ya uzazi na mafunzo ambayo yanatolewa kwa vijana hawa, kwa mtazamo wako kama kijana kwanza na pia kama mshauri wa maswala ya afya ya uzazi, unadhani kwamba elimu inayotolewa katika ngazi za masomo, elimu ya msingi, elimu ya sekondari, katika vyuo, ni elimu ambayo inatosha kumjenga mtu kuweza kufanya decision au kufanya maamuzi ya busara wakati ambapo anaanzisha familia yake?
Shukran. Tumenotice kwa organization yetu when we are dealing with young people, tumenotice SRHR shule wanafunza just small part, wanasema about puberty and adolescent and that's it. Kidogo HIV, but still these people wanahitaji hiyo knowledge ya okay, kuna contraceptive. So I feel that comprehensive sexual education haitoshi shule na it is not enough. That's why kuna organizations tuna deal na watu wetu, tunawaita after school, they come, tunawafunza mambo maybe za contraceptive like vasectomy na yeah.
Kwa hivyo unasema kwamba elimu inayotolewa shuleni haitoshi, it is not enough.
Haitoshi.
So what should be done? Nini ambacho labda kinastahili kufanywa? Ni mabadiliko ambayo yanastahili kufanywa katika mtaala wa elimu, tunaongeza elimu ya afya ya uzazi, au ni kipi haswa kinastahili kufanywa ili kuhakikisha kwamba elimu hii ya afya ya uzazi inajengwa kuanzia chini?
If ni possible the hiyo SRHR ifunzwe in detail shule inaweza kuwa vizuri, but still if it is not possible, then organizations zinafaa zi come up na a way ama even social media handles. If kuna watu wako na social media handles na you have this information, you can air it, because kuna mtoto wa shule haizi funzwa, akikuja home maybe the parent hajui, hana hiyo information. So kazi yetu kama vijana, kama wazazi ni kuwapea hiyo information haizi pata shule. Yeah.
Na unapozungumzia kwamba mzazi hana information, sijui kama ni kweli, Esther, kwa sababu wengi wa wazazi ni kana kwamba wanaona haya kuzungumzia watoto wao kuhusiana na afya ya uzazi.
Yeah. No.
Tunapozungumzia watoto sasa ni vijana, vijana ambao daktari amesema amebalehe kutoka katika umri wa mtoto mdogo, sasa anaingia katika utu uzima.